Hawezi kudisappoint, tutampigia. Kabla ya kupokea simu, Arocho huyu anasema hivi: raha ndani ya Radio 47 na 90 plus na TV47 na Masi Suleiman, kitongoji cha wananchi gatuzi la Matungu kule Holera. Asante sana kuwa nasi siku hii ya leo. Mwingine anasema kipindi kizuri sana, mie ni coach Abubakar Tsalwa, asante sana. I attended the recent AFC Leopards match with my young son. Masikia hiyo, Rocho? I was very disappointed by use of tear gas. He suffered a lot, yet he was only 3 to enjoy there to support the game. Matches should be safe for families and children. This should not be happening. Ni George. George huyu ametuma ujumbe wake. Anasema Manucho anajua Katela na TK wamechukua mapumziko mafupi kweli? Kilemi Andrina anauliza kama Manucho amejua kwamba coincidentally Katela na Kwalanda
Hawepo.
Manucho je, ana habari? Kilemi amesema sana nimsalimia hapo sura mbaya.
Asante.
Na anasema mambo mazuri kweli kweli, amekupata hapo na anapongeza kipindi. Mwingine hapa ambaye anaona sijasoma rafa yake, kwa hivyo ananipigia ndo nisome. Anasema ujambo Hasani na Rocho, nipo ndani ya bonge la Radio 47 kutoka Mlolongo Phase 3. Nategea kipindi bomba cha spoti hadi tamati. Na swali kwenu wakuu. Lowland Starlets walikuwa njia kwenda kucheza na wenzao, ila walipatwa na ya kuwapata. Nauliza FKF uchukua hatua gani kwa tukio kama hilo iwapo timu imepata majeruhi zaidi ya 7, kikosi cha kwanza na kikosi cha ukufunzi uwaje? Joshua Lamek. Unakumbuka uliwataja dada zetu wale
Kutoka Nyamira na pale pale, manake ilikuwa ni jambo la dharura. Shirikisho huwa linawasiliana na kwa mfano pale waliwasiliana na Vihiga kuwafahamisha kwamba wapinzani wao wamepata ajali na watoweza kufika. Alafu sasa wataratibu mechi siku nyingine.
Ichezwe. Salamu zangu kwa Angwana studio, napata uzuri. Mimi ni ndugu Cyrus 90 plus ni show moja wazimu. Hasani na Arocho nawapata live kutoka Dagoretti. Alafu anasema hizo mechi pia tiketi wasiweke juu sana. Hii ligi yetu tiketi zipo juu kweli, Arocho?
Mechi gani hizo anaangalia?
Toili Sylvester anasema Hasani msalimu Arocho. Unakumbuka hapa tulikuwa tunazungumzia wakati watu walikuwa wanasema kwamba mtu akienda kucheza na Ingwe ama Gor Mahia ama Shabana, mechi yake huwa ni kama shilingi 200 terraces, lakini akamsikia Gor au Shabana anaweka 500.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka mashabiki walilalama lakini mpaka sasa kumetulia.
Ndio, ndio. Kauleni mimi naye naunga mkono ada iweze kuongezwa. Manake hawa ni watu wachezaji ambao wanafanya mazoezi wiki nzima. Mtu afanye mazoezi wiki nzima, ajishughulishe wiki nzima, alafu utoe shilingi 200. Unajua pia kuna vitu vingine ambavyo kama tunataka mpira wetu ukue. Kwa mfano hapa Tanzania, kiingilio chini zaidi shilingi 700, shilingi 500. Unajua ndio ile senti pia inaweza kuwa ni senti ambayo ya kusaidia timu. Ikiwa senti zitaweza kuwekwa vizuri, basi mimi sioni kwa nini tusije tukaongeza kiingilio.
Asante. Ndani ya radio na TV47, nani mwenzetu?
Yes.
Karibu sana.
Naongea na Ephraim Magaja nikiwa Nandi hapa.
Habari za Nandis?
Nzuri sana.
Karibu sana baba.
Nandi si tunashukuru mvua. So mimi nachangia tu mjadala wa leo ya mpira.
Karibu.
Ndio.
Ingawaje mimi si fani ya mpira.
Asante sana kwa kuweza kutusikiza na kuchangia.
Manake unakaribishwa.
Asante.
Asante.
Wacha niingishe ndani mafanji tu Silas Diwedi na Noah Wekesa.
Haya, cha tuwape mafano wa mpira nafasi.
Asante.
Radio 47 na TV47.
Halo kaka zangu, hamjambo?
Salama kabisa ndugu yetu.
Hatujambo.
Si jambo, mimi natoka sehemu za Kamara, mimi naitwa Langa Joseph.
Aha.
Karibu sana.
Aise, nashukuru kabisa, nimewafuatilia kabisa tangu mlipoanza kipindi hiki
Ndio.
Asante.
mpaka sasa hivi tumefika. Kaka Mwana Ali
Niambie.
na Rocho,
Sura mbaya, roho safi kama pamba.
hata hakuna mtu sura mbaya bwana. Unajua tumeumbwa katika hali ya kufanana na Mungu.
Na silo tu leo hii ameepukana na matokeo ya Shabana saa nzima hajataja.
Sasa kakaangu we, ninakuja katika mambo ya ligi ya Kenya.
Naam.
Naam.
Niangalie timu ambayo ninaenzi sana, hiyo timu ya AFC Leopards.
Ndio.
Kwa hakika kabisa amelipa hata Sasa hivi nikiongea nina nguvu sana kwa sababu nilikuwa nafuatilia tangu kipindi kirefu kabisa.
Ndio.
Na sasa hivi kitu ambacho tumefika ama jambo ambalo tumefika sasa hivi, tumefika kileleni. Tumepakisha tu pointi mbili tuishika hawa Gor Mahia.
Lakini usisahau wana game in hand, wanacheza Jumatano. Wakishinda zitakuwa la
Hiyo sio unajua kuwa na game. Hiyo sio 100% kwamba mtashinda ama mtashindwa.
Sawa.
Ni 50-50. Kwa hivyo mimi kwa kudhamini kwangu mimi nasema tu tumepakisha tu pointi mbili tuwashike. Alafu tunasema kwamba Kenya sijui iko namna gani sasa. Hii timu zetu za Kenya ni ya kitambo sana, ingekuwa imekuwa ni kampuni kubwa, ingekuwa sio kuombaji. Sasa kitu ambacho wameua timu ya Kenya ni uombaji. Sasa ingine hamna pesa, hamna hela, hamwezi kumpa nini wachezaji wenu yeye malipo mazuri. Sasa unakuta kwamba wanabahatisha tu, ni yale kubahatisha.
Unasema unasema ni omba omba.
Sasa unaona bwana,
Mbeho mbeho.
Ni omba omba tu bwana. Sasa ingine hakuna hela, sasa ingine ni vitu ambavyo
Kabla mamini harambee.
sasa kama Mambo kama hayo.
Ai.
Kama sasa hivi Shabana juzi tu walipewa nini pasi, yani ile gari lao.
Ndio.
Ingawa aliingia tu na mkosi akafungwa.
Ah, wewe.
Na kipindi hicho nilikuwa na kipindi ambapo alikuwa amechipuka chipuka hivi Shabana, nilikuwa wakati kipindi hicho nilikuwa ni mchezaji. Na nilikuwa nasikiza kabisa walikuwa na
Hebu ngoja ngoja.
Ulikuwa mchezaji?
Naam.
Huwezi taja Shabana
na same WhatsApp na mabakuli
kwa sentensi moja na omba omba tafadhali.
Lakini panapo ukweli uongo jitenga.
Sasa ukweli Ukweli ni kwamba Shabana ni omba omba.
Nasema kitu ambacho kiko muoni mwangu. Nasema tu kwa ujumla, kwa ujumla Kenya, timu ya Kenya.
Oh, okay. Okay. Hey.
Asante baba.
Timu ya Kenya kwa ujumla sasa hivi kakangu.
Haya.
Wacha nikuulize swali moja.
Ndio.
Kuna timu Kenya ambayo sasa hivi ni kampuni kubwa ama ni timu ambayo tutasema kwamba kama zile timu za South Africa, kama timu za Morocco, kama timu za Egypt.
Kwa hiyo ngoja.
Ipo kweli utaweza kufananisha nao?
Kwa hiyo unasema hata AFC Leopards timu yako ni ombaomba, timu ndogo?
Ni ombaomba tu bado.
Hey. Shabana naye itoe hapo.
Hebu niambie kama ni
Arocha amesema Shabana itoe hapo.
Shabana toa hapo kwa omba omba.
Nakwambia rafiki yangu we.
Hey.
Hebu vumilia tu hata kama ni chungu.
Tema hiyo mate, tema hiyo mate.
Ulimeze.
Hey.
Ulimeze tu, ulimeze tu kama ni chungu ulimeze.
Aya. Asante sana. Anasema Huri Alala, mwana Arsenali Shundu, Mwalimu Mulubi, nikiwa Mwea Kirinyaga. Na usisahau msikilizaji, Arocho, unaona zinaingia kwenye 0719 739487.
Ndio.
Unaona wote wanasema mpigie, mpigie, mpigie.
Arafa zimeanza kufika. Call a friend.
Tutazitendea haki. Halo Radio na TV47.
Halo Azani,
Karibu sana baba.
mara ya kwanza kuongea na wewe.
Nafurahi pia mimi ndo naisikia sauti yako mara ya kwanza. Nani mwenzetu?
Unaongea na Isaya wa Othaya,
Isaya wa Othaya.
shabiki wa Shabana.
Kama alivyo mzee mzima Papa Rocho.
Papa Rocho Surabaya,
Roho safi kama pamba.
ndio hiyo sasa. Sasa
Umesikia jamaa hapo anataja Shabana na omba omba?
unajua Shabana ni timu kubwa, na unajua mti yenye iko na matunda ndio inarushwa mawe.
Hey. Oh, ndio maana wanatugonga.
Ndio sababu tunarushwa mawe.
Huu kubwa wa Shabana ni upi?
Shabana,
Hey.
ukiona timu Papa Rocho anashabikia
Asante.
ni kubwa kama twiga.
Asante.
Asani,
Naambie bana.
sasa kuna kitu Arocha amesema.
Hey. Naam.
Bayer Leverkusen ilipoteza vikombe kwa siku ngapi?
Naam. 3.
11.
11 peke yake.
Ndio.
Historia hujirudia.
Asante.
Arsenali itapoteza vikombe zote,
Wa urongo.
ibaki na ligi.
Ndio.
Wakikaa vibaya
Inaenda.
Chinja ua.
Chinja, asante.
Ligi washachukua. Ligi washachukua, hawatoki mkono mtupu.
Asani.
Ehe.
Kwanza wacha nikushukuru sana kwa kipindi yako ile ya Saturday.
Naam.
Imelea watoto wangu vizuri sana.
Asante.
Na wawekea every Saturday asubuhi nawaambia msitoke hapo.
Ehe.
Nikitokea kazi kitu ya kwanza wanipatie dibaji zote za wala bin wala.
Bilwala.
Na mzee mzima umsalimie Saturday sana, umwambie Isaya wa Udhaya amemsalimia.
Asante sana sana, asante sana.
Thank you Asani.
Haya.
Asante.
Haya Rocho, nafurahi sana. Jamaa anasema Maino kutoka Mombasa Jomvu, anasema Rocho bwana, acha uongo bwana. Wanaangalia mpira Yanga na Simba wakiwa wanacheza pekee ndo kiingilio karibu 350, wengine ni 150. Hiyo yako wanaotizama, yani mpira wa Yanga na Simba ndo kiingilio kinakuwa juu.
Watu wanao?
Hii yako ya 700 500 umetoa wapi?
Hapana, hapana.
Yaani anasema mechi za dabi, yani Yanga na Simba ndo kiingilio kinakuwa juu. Lakini mechi nyinginezo kama Mlandege na
Sasa Mlandege, hatukuwa tunaongelea Mlandege. Tulikuwa tunaongelea timu kubwa Yanga, Simba, Azam. Aitwa nani huyo jamaa?
Alikuwa anaitwa huyu hapa. Basi zimeingia kadhaa. Huyu ni Kevo ya Call a Friend.
Zinateremka.
Call a Friend wanajaajaa kwa wingi. Steve kutoka Sindo Suba anasema pia tumpigie Gabriel Sindo.
Kutoka wapi? Hiyo namba ya Sindo chukua.
Hiyo sigusi.
Steve kutoka wapi?
Sigusi. Hiyo sigusi, tukimaliza mapumziko hiyo ya Sindo tutapiga.
Hiyo achilia hapo bana. Tunaenda Nyakiamo Stadium.
Radio na TV47, halo.
Asani
Ehe.
Huyo ni Evans Kibet.
Kibet, karibu sana bana.
Salama, habari ya studio?
Studio hatuna neno, nikiwa na mzee wa kazi hapa Papa Fred Arocho.
Arocho.
Sura mbaya, roho safi kama pamba.
Leo umeweka wapi kwa Landa?
Kwa Landa alienda Karimaindo.
Aka Makwaka.
Karumaindo ya huko Kakamega.
Napajua.
Ndio.
Napongeza kipindi.
Asante.
Kipindi murwa kabisa.
Thank you.
Ila wiki jana nilipiga simu hadi kidole kikaniuma sana.
Ni kwa Landa alizuia.
Nilijua leo hayuko.
Unaona simu imeingia.
Asani.
Ehe.
Leo niko na ombi moja tu. Tafadhali. Finali ya Champions League urudi Kericho.
Ichezwe Kericho.
Kuna mechi tumekuja Kericho ile ya Arsenal na Spurs, eh?
Si nilikuwa, si ni mimi.
Inaitwaje ile hoteli?
XS Amor.
Wataka turudi wapi sasa?
Si nitakutafutia kwingine ama?
Alimradi ni Kericho, eh?
Bora tu ni Kericho.
Akina Rocho bwana hakuja na Mursik, ni kujigamba tu hapa.
Anapiga tu mouthing.
Asani. Nilikuambia aje?
Naam, ulisema nini?
Hayo ndio yake kando ya Mursik. Nani alileta?
Asante Kibet, ni utani tu, ulileta Mursik.
Najua.
Alileta majani chai huyu.
Ala.
Haya, asante baba. Na
Tumekuwa na Chepkemoi sasa tu.
Salamu zetu huko.
Anasikiliza.
Asante.
Asante.
Haya.
Anataka finali turejee wapi?
Watu wameanza kutupangia.
Kericho. Inamaanisha kwamba tunadaiwa kote nchini.
Maana kuna finali ya Champions League, kuna finali ya FA, Kuna siku ya mwisho ya EPL pia ni finali.
FA nini? Tamu sana hiyo.
Tutaangalia. Tunapumua, tukirejea msikilizaji, ni awamu ya pili ya kipindi cha 90 Plus, itakuwa ni Call a Friend ndani ya Radio 47 na TV47. Naitwa Hassan Mwana wa Ali.
Nami naitwa Fred Arocho.
Radio 47 90.